Majira ya Afrika Mashariki, matumaini yangu kwamba buheri wa afya popote pale ambapo unatazama jarida. Karibu katika sehemu ya pili ya taarifa hizi ambapo unafahamu kwamba tunaingia katika masuala ya mahojiano, ambapo leo hii tutakuwa tukiangazia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, mazingira na vile vile masuala ya sera katika taifa hili la Kenya, hususan tukiangazia yale marekebisho ambayo yanafanywa katika sheria ya mabadiliko ya tabia nchi ama mabadiliko ya hali ya hewa. Kuna marekebisho kadha wa kadha ambayo yanapendekezwa na mashirika mbalimbali katika sheria hiyo, na serikali imekuwa ikipokea maoni kuhusiana na mswada huo. Wako wale ambao wanatoa mapendekezo kadha wa kadha, kuna wale wanataka hili lifanyike, kuna wale wanataka hili lisiwekwe, na kuna wale ambao pia wanakwazwa na baadhi ya vitu ambavyo vipo katika mswada ule. Lakini lazima watu watafute mahali ambapo ratili itakuwa sambamba, ratili itakuwa sawa, hakuna upande mmoja ambapo kutakuwa kumelemewa, kwa sababu tatizo la mabadiliko ya tabia nchi linaathiri kila mtu, halijalishi ni nani. Na bara la Afrika ambalo leo hii inajifurahia ama inajisherehekea ikiwa ni siku ya tarehe 25, ni moja ya bara ambalo limeathirika pakubwa na mabadiliko ya tabia nchi. Tukizungumzia masuala ya mafuriko, tukizungumzia kiangazi cha muda mrefu ambacho kimeshuhudiwa katika ukanda huu wa upembe wa Afrika, tukizungumzia kama taifa la Somalia sasa hivi kutokana na suala la kiangazi, taifa hilo limetajwa kwamba lipo katika hatari kubwa, na vipi ambavyo tunaweza kutatua. Lakini pia bara la Afrika limekuwa likilaumiwa kwa sababu halizungumzi kwa kauli moja, kwa sababu kuna yale mataifa ambayo yamesonga mbele na yanajihusisha na masuala mengineyo. Lakini pia ukiangalia katika mikakati iliyowekwa katika baadhi ya sheria, makubaliano yaliyopitishwa katika makongamano haya ya mataifa ambayo yanafahamika kama COPs, ambayo huwa yanafanyika, kuna baadhi ya mapendekezo na sheria ambazo zimepitishwa. Lakini yote hayo sitayazungumza peke yangu, manake ninao wataalamu wa masuala haya kuweza kuyachanganua na kuweza kutupatia ufahamu kwa kina. Tunaye mhadhiri kutoka chuo cha Nairobi, atajifahamisha ni nani na anafanya nini, na pia vile vile tunaye mratibu wa mipango kutoka shirika la PACJA, Bwana Charles Mwangi. Wote wawili wako hapa studioni ili kuweza kuyapatia mantiki masuala hayo ili tuweze kuyaelewa kwa kina. Karibu sana Bwana Wambua Kituku ambaye ni daktari na vile vile ni mhadhiri kutoka chuo cha Nairobi.
Asante sana. Kwa majina ni Wambua Kituku vile umesema. Huwa nafunza sheria kuhusu mazingira katika chuo kikuu cha Nairobi, na vile vile pia mimi ni mwanasheria, hasa nimeangazia sana masuala ya sheria ya mazingira. Asante sana.
Asante sana. Huyo ni Daktari Wambua, na vile vile tunaye mratibu wa mipango kutoka shirika la Pan African Climate Justice Alliance ambaye ni Bwana Charles Mwangi. Karibu sana studioni.
Asante sana Suleimani. Na kama ulivyotaja, mimi naitwa Charles Mwangi na ni mratibu wa miradi katika shirika letu la Pan African Climate Justice Alliance. Nashukuru.
Karibuni sana studioni. Sitaki kuanzia mbali, lakini nataka nianze na wewe kabla kumshirikisha daktari, maanake kuna hii marekebisho ya sheria. Huu ni mwaka ambao tunauita ni mwaka wa global stock taking, ambapo mataifa yataenda kule COP 28 kwenda kuzungumzia kile walichofanya, zile NDC, ile mikakati iliyowekwa kama imetimizwa ama haijatimizwa. Kwako wewe, Kenya tuko wapi? Tuanzie hapo.
Asante sana Suleimani, na ningetaka kusema kwamba kwanza kwamba nchi ya Kenya ni nchi ambayo imetoa kielelezo kizuri haswa katika kubuni sheria ambayo inashughulikia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Na kwa hivyo ile sheria ya mwaka wa 2016 ambayo tuliweza 2026 na 16, samahani, hiyo sheria ni sheria ambayo ni sheria endelevu sana, na hivi kwamba ni sheria ambayo imeweka mikakati inayostahili haswa kuona kwamba nchi ya Kenya imeweza kushughulikia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi inavyofaa.
2016.
Na hiyo ni sheria ambayo haiko katika nchi nyingi katika Afrika, na wengi wanasoma kutokana na kuambatana na ile sheria. Lakini la muhimu kutaja hapa ni kwamba mashirika ambayo sio ya kiserikali na haswa civil society organizations tulishiriki sana haswa katika kuhamasisha jamii na haswa kuongea na serikali kuhakikisha kwamba hii sheria imeweza kuwa na kwamba inaweza kusaidia hii nchi. Kwa hivyo tulikuwa kati ya wale watu ambao walishughulika sana katika kuona kwamba tumehimiza sana umuhimu wa kuwekwa na hiyo sheria.
Na niseme kwamba sheria ilitungwa ndio na ipo, lakini tuseme kwamba imefika wakati sasa kumekuwa na yale mapendekezo kwamba ni vizuri ifanyiwe ukarabati kidogo ndiposa iendelee kusaidia jamii. Lakini la muhimu kutaja hapa ni kwamba kati ya yale mambo ambayo yalikuwa kabisa yameelezwa vizuri katika ile sheria ni kwamba kulikuwa kutengenezwa halmashauri ya kushughulikia masuala ya tabia nchi, ile Climate Change Council. Lakini ni muhimu kwamba tukitunga sheria basi tuweze kufuata sheria. Manake ilipofika ni wakati basi wa kutengeneza ile halmashauri ni kwamba vikundi visivyo vya serikali ama civil society organizations tuliweza kupatiwa watu ambao sisi wenyewe hatukujichaguliwa kuwa kwamba wataweza kusimamia masuala ya vikundi ambavyo si vya kiserikali, na ikakuwa kwamba kumekuwa na kesi katika mahakama na ikakuwa kwamba basi lile jopo kazi au ile halmashauri haikuweza kufanya kazi inavyostahili. Kwa hivyo ni muhimu tuwe na sheria, lakini pia tuweze kutekeleza ile sheria inavyostahili. Kuna ile kwa kimombo tunasema principle of self selection, hivi kwamba wale zile vikundi ambavyo zingetaka kujumuishwa katika ile halmashauri basi wakubaliwe kuchagua wale watu ambao wangetaka wakuweko mahali pale. Na imekuwa kwamba basi ile shida ilikuja tena baadaye hivi kwamba tulirudia pia lile kosa. Na kwa wakati huu tunaongea ni kwamba kuna vikundi vilienda mahakamani, na hivi kwamba kuna hilo kesi ambayo iko bado mahakamani ambayo siwezi ongea kwa wakati huu, manake kuna kile kikundi ambacho kilienda mahakamani kati ya vikundi ambavyo viko katika nchi ya Kenya ambao zilikuwa zinataka kabisa kuhusishwa katika ule uratibu.
Mahakamani. Naam. Naam.
Kwa hivyo imekuwa kwamba sheria iko, lakini sasa haijaweza kutusaidia inavyostahili kwa sababu ya yale mambo ambayo yametokea hivi kwamba hakukuwa na uwazi katika swala nzima la kuunda ile halmashauri. Lakini kwa wakati huu basi serikali imependekeza mabadiliko kadha wa kadha katika ile sheria. Kuna baadhi ya mabadiliko au mapendekezo ambayo ni mazuri
Nataka nitarudi hapo kuja kuangalia hayo mabadiliko. Kama msomi wa sheria, huyu ni mwanaharakati, nikimwacha ongea ataongea jisaa zima. Nataka tuangalie ile sheria iliyokuwepo, kama ambaye sasa hivi upo katika baadhi ya wale ambao unapendekeza marekebisho, ama umeasisi na ukakaa na vikundi kama hivi na ukawaambia hivi ndivyo baadhi tutaweza kurekebisha.
Kweli.
Unadhani katika ile sheria ya mwaka 2016 ambayo nikifahamu ililetwa bungeni na ambaye ni gavana sasa hivi Wilber Ottichilo na wenzake, ilikuwa na mapungufu gani ambayo tunafaa tuyarekebishe, na pia ilikuwa na nguvu gani ambazo tunafaa tujivunie nazo?
Okay, tuanze na nguvu zake. Kwa kuweza kutengeneza hiyo baraza ambayo mwenzangu amegusia, ambalo lilijumulisha kiwango cha national government ambapo rais mwenyewe ndio mwenyekiti, vile vile mawaziri wa wizara ambazo zinahusiana na mabadiliko ya tabia nchi kama vile mazingira, fedha, wizara ya mipango. Hiyo ni kuonyesha kwamba kulikuwa na willingness ama political will katika nyanja ya juu kabisa ya serikali kuhakikisha kwamba serikali imehamasishwa kuweza kusimamia haya maswala. Pili, hiyo baraza ilileta pamoja kiwango cha county levels, yani Council of Governors wako hapo kuhakikisha kwamba zile sera ambazo zimepitishwa na hiyo baraza pia zinaweza kushughulikiwa katika kiwango cha serikali za county. Alafu mwisho kabisa hilo baraza lilileta vikundi visivyo vya serikali. Na hiyo ni kuonyesha kwamba pia nchi ilikuwa tayari kuhakikisha kwamba zile sera zimepitishwa zimeweza kushughulikia maoni, mawazo na vile vile yale mambo ambayo watu wa kawaida wangependa ama wangependelea kupitia hizi mashirika yasiyo ya kiserikali. Kwa hivyo huo muundo ni muundo ambao labda nchi yako imeona, na ni muundo ambao vile ndugu yangu amesema hapa, Afrika, bara la Afrika halijawahi kuona muundo wa kiserikali wa baraza la kiserikali wa namna hiyo. So hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba hiyo sheria pia iliweza kutengeneza ratiba ya kutengeneza mikakati ya Pambana na hili swala la kubadilika kwa tabia nchi.
Ratiba.
Kwa hivyo kila miaka 5 ilikuwa tunahitajika tutengeneze huo mrataba ni yes, huo mpango, yes.
Huo mpango.
Na baada ya kila miaka 2 hilo baraza lingekuwa likiangalia. So hiyo ni jambo mzuri sana sababu itahakikisha kwamba
Lakini inatekelezwa? Manake hili baraza ndio sasa hivi ninavyo chini ya Rais William Ruto ndio limeteuliwa na baadhi kuapishwa, lakini pia bado kuna kesi.
Yes. Sasa hapo ndio upungufu unaingia. Upungufu moja ni kwamba katika huo mpangilio wa ku nominate viongozi wa mashirika yasiyo ya kiserikali, hiyo sheria haikupeana mwongozo vizuri. Na hivyo basi Rais Uhuru alipotawaza watu wake wa kwanza kukaa katika hiyo baraza, huo upungufu ukajitokeza, na ndiposa watu wakakimbia kotini kusema kwamba waliochaguliwa kwa niaba ya makundi yasiyo ya kiserikali sio wale ambao walikuwa wamependekezwa. So hapo upungufu ukajitokezea basi. Kisha ikawa kwamba baraza lenyewe sio kamili, na kama sio kamili haliwezi tekeleza majukumu yake. So kwa kweli tuko na sheria mzuri sana, lakini utekelezaji wake bado kuna upungufu. Yes.
Nikukurudisha katika hili baraza, maanake mumeanza hapo kwenye utata, wacha tuendelee na huo utata kabla ya kurudi kwenye vipi ambavyo tutaweza kutatua hili baraza ambalo liliteuliwa hivi majuzi. Sitaki kutaja baadhi yao, lakini kuna mmoja ambaye alifika mbele ya bunge na akapatikana kwamba hakufaa kuwa pale. Unadhani kutoweka wazi, ambao ni baadhi ya malalamishi kwamba hii ni jamii asili, kwamba tuzitambulishe jamii asili ni zipi, ni moja ya mapungufu ambayo yanaenda kuathiri ama yanamsumbua ama yanamweka katika wakati mgumu rais anapotaka kuteua wale watakao kwenda kuhudumu kwenye baraza?
Unajua Suleimani, haya masuala yote kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, na sio tu hapa nchini, lakini pia katika urigo wa kimataifa, ni kwamba uwazi unakosekana sana, na ni muhimu sana kuwa na sheria, lakini pia uwazi katika utekelezaji wa sheria ni muhimu sana. Na kama tungefuata taratibu zinazofaa haswa katika kulitengeneza ile halmashauri, basi hakungekuwa na marubano ambao wamekuwa hapa na pale. Lakini kwa sababu kwa wakati mwingi imekuwa kana kwamba tungetaka kuigiza mambo ambayo hayaeleweki, mambo ambayo hayajakubalika na wote, imekuwa sasa kwamba imekuwa gumu kwa ile halmashauri kufanya kazi, kwa sababu halmashauri inaweza undwa na ikafanya kazi, lakini kama haina watu ambao wanasimamia jamii, kama haina wala watu ambao wamependekezwa na vikundi tofauti tofauti ambavyo vinastahili kujumuishwa katika ile halmashauri, basi itakuwa wanakuwa wanafanya kazi kina nani? Na ni muhimu sana pia serikali kuona kwamba imeruhusu pia vikundi ambavyo sio vya kiserikali waweze wenyewe kujichagulia wasimamizi wao. Manake vikundi ambavyo sio za kiserikali basi hatufanyi kazi ya kiserikali. Kazi yetu ni kukosoa pale kuna makosa, kazi yetu ni kusema kuna ukweli mahali ambapo kuna ukweli. Na hilo ni muhimu sana. Na hiyo shida, Suleimani, nikitaka kusema kwamba imejirudisha katika yale mapendekezo ambayo yamependekezwa katika hii sheria. Kwa sababu jambo moja ambalo linatughadhabisha haswa with the civil societies ni kwamba wamerudisha basi lile jukumu la kuchagua haswa wawakilishi wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kwa rais wa nchi. Wamerudishia serikali lile jukumu, au wanapendekeza kurudishia serikali lile jukumu hivi kwamba vyama ambavyo sio vya kiserikali basi au vikundi ambavyo sio za kiserikali hawataweza basi kuchagua tu, lakini rais wa nchi atakuwa basi na yale mamlaka basi ya kuweza kuchagua. Sasa kama serikali itachagulia vyama au vikundi ambavyo sio za kiserikali, basi kuna uwazi gani mahali pale? Na pia kumekuwa pia katika sheria ya nchi, katika constitution ya Kenya, katiba yetu, ni kwamba nafikiria ni katika kipengee cha 10, nafikiria mtaalamu wetu wa leo anaweza kudhibitisha yale, ni kwamba pia kuna ile provision ya kushirikisha jamii au kushirikisha wote Katika masuala yote ambayo yanahusu swala nzima la ile sheria, na kwamba kuna ile public participation ambayo inakubalika katika shughuli zote za kiserikali. Lakini sasa ile pia katika ile sheria ni kana kwamba wangetaka sana kuondoa kile kipengee. Na kwa hivyo basi tunafikiria basi kuna masuala ambayo yana utata ndani ya yale mapendekezo, na hayo ndio tunapinga. Lakini kuna yale ambayo huenda yakawa mazuri katika haswa kushughulikia haswa biashara ya hewa ya ukaa ambao huenda tukapata nafasi ya kuongea katika kipindi hiki.
Naam, naona una jambo unataka kuchangia kwenye hili.
Ya, ni kweli. Wajua sheria inapo undwa lazima iambatane na katiba.
Naam.
So katiba yetu imepeana hiyo kama haki wananchi kuhusishwa katika masuala ya usimamizi wa serikali na mambo kama hayo. So ni kweli kipengele cha Article 10 kimesema kwamba public participation ama kuhusisha wananchi ni one of the principles of governance. So tunaona ni hiyo kujaribu kuleta mabadiliko ya kuondoa washikadau, kuondoa hiyo uwezo wao wa kunominate wawakilishi wao, hiyo itahitilafiana na hicho kipengele. Lakini kando na hiyo, kama tayari kuna swala kotini kuhusu hiyo sheria na vile imeweza kutekelezwa, basi bunge haiwezi pitisha sheria ili kuangusha kesi ambayo iko mahakamani. Ni wazi kwa mtu yeyote kwenda kotini baada ya hiyo sheria kupitishwa na kusema kwamba hii sheria ambayo imepitishwa inakiuka kanuni za katiba ambayo imeweka division of responsibility ya ile inaitwa doctrine of separation of powers kwa kizungu, kwamba bunge hawezi ingilia kazi ya koti kwa kupitisha sheria ambayo itaangusha kesi ambayo iko mbele ya koti.
Viwango. Naam.
Ndio.
Naam, suala la kwamba umma ipeane maoni yake ni moja ya vigezo muhimu katika katiba hii yetu sasa hivi. Je, unadhani nyinyi mumeitumia vipi hii nafasi kupeleka malalamishi yenu na kupeleka maoni yenu na mapendekezo yenu? Pendekezo lako ni lipi hasa katika mswada huu wa marekebisho ya mabadiliko ya tabia nchi wa mwaka 2023?
Tukiongea kuhusu hili jambo la uwakilishi, kuna sheria hapa nchini ambazo tayari zimepitishwa na hii bunge yetu ambayo imepatia washikadau huo uwezo wa kuchagua viongozi ambao watawakilisha, na alafu hao wanaochaguliwa wanaidhinishwa aidha na rais ama na waziri ambaye anashughulikia hiyo sheria. Nikupatie mfano moja. Katika Forest Conservation and Management Act, sheria ambayo inasimamia masuala ya misitu, kunayo halmashauri ambayo inaitwa Kenya Forest Service, iko na bodi yake. So wale washikadau ambao wamesomea mambo ya misitu
Msitu, naam.
wamepewa hiyo uwezo ya kukutana kama hiyo kikundi yao inaitwa Forest Society of Kenya, na wachague mwakilishi mmoja ambaye waziri wa misitu atamuidhinisha ndio aweze kukaa katika hiyo halmashauri. So hapo kuna, na sisi wanasheria pia, mahali sheria imesema kwamba wanasheria lazima wakilishwe. Shirika letu Law Society of Kenya huwa limepewa uwezo wa kuchagua wakili mmoja ambaye ndiye anapeanwa kwa yule ambaye anaidhinisha na basi. So ni kwa nini sasa hii sheria iweze kubadilika ianze kusema kwamba ni rais mwenyewe ndio atakuwa akichagulia washikadau viongozi wao? Hiyo kwa kweli inakiuka, na ni mambo ambayo hata wanasiasa wenyewe wamekataa. Angalia huu mzozo wa maandamano na bipartisan talks. Jambo moja ambalo lilijaribu kusimamisha hizi talks ni kwamba upande mmoja ulichagulia upande mwingine mwakilishi wao.
Nataka.
Kwa hivyo mambo ya uwakilishi ni mambo ambayo inaweza leta utata na kuharibu sheria ama mpangilio ambao otherwise ulikuwa mzuri sana.
Naam, hilo ilikuwa ni moja ya mapendekezo yenu ambapo mashirika ya kijamii muweze kujichagulia wenyewe watu wenu. Kando na hilo la nini, kipi ambacho mnapendekeza kiweze kuboreshwa kwenye sheria hii ya mabadiliko ya tabia nchi?
Asante sana. Unajua haya mabadiliko au mapendekezo ya mabadiliko ya hii sheria ni kwamba kwa kiasi kikubwa sana, kwa asilimia kubwa sana ni kwamba linashughulikia sana swala la biashara ya hewa ukaa ambao tunaita saa carbon trading. Na nikitaka kusema kwamba Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya, Rais William Ruto, ameweka wazi kwamba angetaka sana nchi ya Kenya basi ikue katika mstari wa mbele haswa katika masuala ya ile biashara ya carbon trading, ile swala la carbon market.
Soko la kaboni, carbon market.
Angetaka sana haya masuala yakuwe, na nafikiria kwamba ndio sababu kumeonekana kwamba kuna umuhimu wa kuweza basi kurekebisha ile sheria na kuweka mistakabali ambao ni muhimu hasa katika kufanikisha ile biashara. Tuna maoni yetu sisi kama vikundi ambavyo za kiserikali na ambao tumekuwa tukishiriki sana katika hii biashara. Na shirika la PACJA limeshiriki sana haswa katika ule mradi unaitwa REDD Plus, Reducing Emission from Deforestation and Degradation, ambao pia ni kati ya mitaala basi ya carbon trading, na tuna maoni yetu kuhusu hii biashara. Ni ukweli kwamba hii biashara huenda ikaleta mafanikio katika jamii, lakini ilivyo ni kwamba haswa hatuioni kabisa kama ndio solution au ndio suluhu ya swala nzima na mabadiliko ya tabia nchi. Manake hili swala ni kwamba carbon trading huwa inaondoa uwajibikaji haswa kwa nchi ambazo zinatoa mvuke wa kaboni au mvuke wa gesi ya ukaa. Na ni kwamba wanaweza kuchukua sasa ile responsibility, ule uwajibikaji basi, na wanaweka chini, inakuwa kwamba sasa sisi haswa nchi za Afrika tunachukua lile jukumu kwamba sisi ndio tutakuwa na ile uwajibikaji wa kuondoa ile hewa ya ukaa kwa mikakati tofauti tofauti kama vile kwa kupanda miti ambao huwa inachukua ile hewa ya ukaa, au kupunguza kutoa kwa ile gesi basi kwa kupunguza kutumia kwa mafuta, haswa kuingia katika miradi kama vile geothermal, miradi kama vile kuzalisha nishati kutoka kwa upepo, mambo kama hayo. Na sio kwamba ni jambo baya sana, lakini lilivyo ni kwamba katika hii biashara ni kwamba 1 ton of carbon equivalent ambacho ndicho kipimo ambacho kinatumika kupima basi ile kaboni ambayo mnauza, ni kwamba kina pesa ya chini sana kama mazao mengi kutoka Afrika, hivi kwamba ukichukua kama 1 ton of carbon equivalent ikiwa katika biashara au katika soko, ni kwamba pesa yake ambayo inaweza toka kwa ile ton of carbon equivalent kama $5 kwa mfano. Ukichukua basi ile investment tani moja $5, ikienda sana $10, na haswa kwa ile carbon ambayo inatoka katika maeneo ya Afrika.
Tani moja $5.
Katika maeneo mengine unakuta kwamba inaenda mpaka dola 80. Na kwa hivyo hakuna usawa pale, hivi kwamba tuna wajibika kufanya kazi ya kuondoa gesi ya hewa ya ukaa kwa niaba ya wengine, lakini sasa malipo ni duni, hivi kwamba ukiangalia tunaita opportunity cost, ni kwamba katika ile biashara hupati kabisa kulingana na ile investment ambayo umeweka mahali pale, na hiyo ni shida moja.
Ni duni.
Lakini sasa kwa sababu hiyo sheria basi iko sasa tuweze kurekebisha yale maneno, ni kwamba lazima tuangalie kabisa kuona kwamba jamii imenufaika. Kuna ile tunaita benefit sharing, na unakuja kugundua kwamba ile benefit sharing mechanism hata katika nchi zingine za Afrika ni kwamba haswa haisaidii sana jamii. Unakuta jamii wanapata labda 25% na haswa ndio wanafanya kazi nyingi katika kuchunga ile misitu au katika kuona kwamba wameinvest haswa katika kufanikisha ile miradi.
Asante sana. Huyo ni Charles Mwangi, ni mtaalam wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na pia naona ni mtaalamu wa masuala ya Kiswahili vile vile. Lakini tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuelewa zaidi kwa nini umuhimu wa bara la Afrika kuweza kushikana katika kutafuta ushikamano ili wazungumze kwa kauli moja. Kama ulivyosikia, hewa ambayo ni hewa safi ambayo sisi tunatengeza tunalipwa kwa $5, lakini mataifa ya Ulaya yanalipwa kwa $80.